BRELA ina majukumu makuu sita au inasimamia sheria sita. Kwanza ni sheria ya usajili wa makampuni, sheria ya usajili wa majina ya biashara, sheria ya usajili wa nembo na huduma, sheria ya usajili wa hataza au uvumbuzi, sheria ya usajili wa viwanda vidogo na vikubwa na utoaji wa leseni ya viwanda vikubwa, vile vile na sheria ya usajili wa leseni za biashara kundi A. Kuna leseni za biashara makundi mawili. Kuna kundi A ambalo hili ni kwamba leseni hizi zinatolewa na BRELA chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na zinakuwa na sura ya kimataifa na kitaifa. Lakini vile vile kuna leseni za kundi B ambazo hizi zinatolewa na halmashauri chini ya TAMISEMI. Lengo kuu la BRELA kuja Morogoro ni kutoa elimu kwa umma, kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na BRELA. Kwanza tunasajili makampuni. Makampuni ni muunganiko wa watu wawili au wanahisa wawili mpaka 50. Kwa hiyo sisi kama wanahisa ile kampuni BRELA inakuwa na jukumu la kusajili, lakini pia tunasajili majina ya biashara. Kwa hiyo vile vile tunasajili nembo na huduma na gunduzi. Lakini pia ni kwamba tunatoa leseni za viwanda vidogo na vikubwa. Tunasajili viwanda vidogo na kutoa leseni za biashara viwanda vikubwa. Tunaomba mrasimishe biashara zenu. Usisubiri mpaka kuja kupata athari ambazo sio nzuri, unaweza kupoteza pesa nyingi sana. Ni vizuri sasa ukatumia muda huu, tuko hapa na tunafanya mafunzo Tanzania nzima, mje mpate elimu ya jinsi gani ya kusajili biashara zenu, jinsi gani ya kurasimisha biashara zenu. Karibuni sana BRELA.
Mimi nitoe wito kwa BRELA. Mimi nafahamu, nimezungumza ofisini na maafisa hapa, wao naamini wanafahamu vizuri BRELA kuliko sisi wengine. Nadhani sasa ni wakati wa taasisi zetu hasa hizi za umma kutengeneza utamaduni mpya wa kufuatilia vyanzo vya watafiti badala ya kuwasubiri watafiti waje kusajili kazi zao. Sisi hapa kwa mfano mkoa wetu wa Morogoro, hususan hapa katika mji wa Morogoro, tuna vyuo vikuu vingi, tuna taasisi za utafiti nyingi, tuna vijana wengi wanaotumia fursa ya maarifa yao na tafiti zao, lakini wabahatike sasa kupata msukumo huu ambao tunaupata. Wengi wanaweza kufahamu BRELA lakini hawana msukumo. Nitafurahi siku moja maafisa wa BRELA wakapata fursa ya kuwatembelea vijana katika vyuo vikuu, wakaona kazi zao za kiutafiti na hatua zao ambazo wanaelekea kwenye ugunduzi, wafahamu kwamba hatima ya yote wanayofanya mwisho wake lazima kazi zao zisajiliwe BRELA. Sasa hivi kuna NGOs nyingi, kuna makampuni mengi yanaanzishwa na hasa vijana. Ni vizuri nao wakafikiwa, wajue kwamba wana fursa nzuri ya kusajili kazi zao BRELA.
Tuna mifumo miwili ya usajili wa kibiashara ambao ni Online Registration System, huu unatumika kwa ajili ya majina ya biashara, makampuni, alama za biashara na huduma na hataza. Tuna mfumo wa National Business Portal, huu unatumika kwa ajili ya leseni za biashara, na wale ambao wanataka kusajili leseni za viwanda wao watatumia mfumo ule ule wa ORS. Kwa hiyo nia na madhumuni yetu hasa ni kuja kuwarahisishia wafanyabiashara kuweza kupata huduma zetu kwa njia ya unafuu, haraka na wepesi.
Ambayo nimejifunza ni kuhusiana na jambo la hataza ambayo ni patent. Nakuta mtu amefumbua kitu, amefumbua jambo lakini hajui ni wapi pa kuelekea kwa ajili ya kusajili jambo lake ambalo amelifungua. Lakini vile vile nimejua faida za kufanyaje, za kusajili lile fumbuzi lako mtu ambaye umelifungua. Miongoni mwa faida hizo ni kuweza kuzuia mtu mwingine asiweze kutumia fumbuzi lako kinyume na utaratibu ambao umeweka. Lakini vile vile faida nyingine ni kuweza kuuza lile fumbuzi lako ambalo mtu umefanyaje, umelifumbua. Lakini vile vile mambo mengine ambayo nimejifunza ni kuhusiana katika masuala ya usajili wa makampuni. Usajili wa makampuni una process tofauti tofauti, una mlolongo tofauti tofauti, lakini ukiusoma kwa undani, kwa mtu wa kawaida akaona ni mlolongo mkubwa, lakini ukiwa umesoma, umepewa ufumbuzi, umepewa Sana. Lakini vile vile nimejua kwamba kuna watu walikuwa wanawaibia watu kwa kuwasajilia makampuni. Kwa sababu gani? Huyo mtu hajui. Lakini ukishajua, unajua kwamba usajili wa kampuni unahitaji gharama kubwa ya kusajili, lakini vile vile hauchukui pesa nyingi ya kusajili. Ni kitendo tu cha kufuata procedure ambazo zimewekwa, alafu baada ya kufuata procedure ambazo zimewekwa, unakuta unasajili kampuni lako pasina kuwa na shaka yoyote ile, na unaanza kuoperate biashara yako kwa mujibu wa sheria zilizowekwa.
Tumeweza kujua mambo mengi sana. Mfano, tunajua kabisa kwamba tuko katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania hauwezi kwenda kwenye Tanzania ya viwanda kama haujajiconnect na BRELA, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kutoa leseni kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kujihusisha na biashara pamoja na ufunguaji wa viwanda. Kwa hiyo imetupa changamoto ama imetusaidia sisi kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukafungua viwanda vya kati, vya chini na vya juu, pamoja na wao kama wataalamu, namna gani ambavyo wanaweza wakatusaidia ili tuweze kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya manufaa ya nchi pamoja na wafanyabiashara ama wajasiriamali wa mkoa wetu wa Morogoro.